Mwenyewe sijaisoma hadithi ya Kibantu ambao ulikuwa unawaambia watoto humu, mshaisoma hadithi ya Kibantu, ilikuwa inazungumzia nini hiyo hadithi? Baba mkwe, tuanzie humu kwanza.
Wabantu nafikiri ni lugha ambayo ni aina ya lugha ambayo inapatikana sehemu yoyote ile.
Yeah.
Hata ukienda South Africa lazima kuna mtu ataongea tu neno lolote ambalo litafanana na Kitanzania.
Na la kwetu, yeah.
So nilikuwa najaribu kuwazungumzia watu ambao tunafanana.
Okay.
So kwenye Kibantu pia humo kuna aina ya wadada ambao sisi wenyewe tunawasifiaga
Mm.
Okay.
kwamba bwana lile shepu la Kibantu lile. Kwa hiyo nilikuwa najaribu pia kuwa challenge watoto namna ambavyo dunia inavyoenda.
Okay, haina noma. Karibu kwenye interview bwana.
Asante sana.
Na utusamehe sana kwa kuweza kukusumbua kwa mara ya pili, kwa sababu pia una ratiba zako na vitu vingi ambavyo pengine ungetakiwa kuvifanya.
Haina noma, haina shida.
Kwanza anti yetu mdogo wetu anaendeleaje?
Yuko sawa, na wakati natoka nimemwaga kwa sababu hapendagi mimi nitoke afu yeye abaki
Abaki.
Baki.
nyumbani.
Okay.
Kwa kuna ujanja waga nautumia siku hizi ambao nimegundua yeye anaogopa sana hospitali. Kwa naomba bwana nenda hospitali, nenda kuchoma sindano, ukimwambia hivyo tu basi anarudi nyuma.
Au sio?
Yeah, usipomwambia hivyo mtatoka wote.
Na lile jina lake ni Chonde.
Chonge.
Chonge umelipata vipi?
Chonge.
Lina maana gani ile jina?
Chonge ni kama ni almasi. Ni jina la nyumbani kabisa.
Okay.
Yaani ukienda Tanga,
Mm.
Okay.
nafikiri hilo jina sio geni sana. Tanga, Makorora Makorora, Horohoro kule, kwa sababu ndo upande wa babangu. Kwa maana hiyo hilo ni jina, yes, hilo ni jina ambalo kule ni jina maarufu sana.
Okay, wewe ni Mdigo. Okay.
Ni watoto wengi kule wanaitwa Chonge. So shangazi yake baba yeye anaitwa Chonge. Kwa hiyo mimi nilisemaga, niliapia nikipata mtoto wa
Okay.
Mm.
kike nitamuita jina la shangazi yake baba ambaye ni Chonge.
Okay.
Yeah.
That's all right. Hivi karibuni bro Madee umekuwa sio Madee yule ambaye tumemzoea nyuma kidogo.
Yeah.
Umeelewa vizuri kipindi kile magoma back to back, umeelewa vizuri
Yeah. Yeah.
Yeah.
magoma na kila marehemu Godzilla na Battle Now and all stuff, lakini sasa hivi kidogo umekuwa mpole. Ni umri, kazi nyingi, ama nini ambacho kimefanya usio unatoa ngoma mfululizo kama kipindi kile?
Sasa hivi mziki umekuwa ni biashara, kati ya biashara kubwa sana ambazo zinabadilisha maisha ya watu wengi.
Sure.
Kwa hiyo namna ya kuifanya au kuifanya nayo iwe kubwa, inabidi na wewe uwe una promote huo mziki wako, unafanya, yaani ukitoa wimbo unafanya uwe mkubwa tofauti na ambavyo tulikuwa tunafanya zamani. Unajua zamani tulikuwa tunafanya hatuna uhakika wa chochote ambacho tutapata mbele ya safari, kwa sababu tunajua tulikuwa tunafanya kama fun tu, yani sio hivyo.
Utakipata, yeah, sure.
Lakini sasa hivi ni business ambayo inabidi ufanye kwa umakini. Kwa mimi niko na watu wengine wengi tu ambao nao pia wanataka kupita sehemu ambao niko mimi, namaanisha kina Dogo Janja, kina Maarifa.
Sure.
So kuna muda anatakiwa niwape wao sana kwa sababu ndo damu changa sana. Mimi kuna vitu vingi ambavyo wao hawajafanya, mimi tayari nimeshavifanya sana.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo sitokuwa na kipya sana kama ambavyo atakuwa na kipya mtu kama Maarifa. So huwaga nawapaga sana time wao.
Okay.
Mi kwa mwaka naweza nikatoa tu ngoma moja, maisha yakaenda.
Okay. Na Maarifa mbaya, moja kati ya vizazi vya mziki wa hip hop ambao tutakuja kujivunia baadaye.
Hatari. Hip hop.
Anaandika, ana flow nzuri na ana akili ya haraka sana kwenye uandishi wake.
Yes, Madee kwenye game kitambo sana. Mimi nachotaka kujua kwamba umewezaje kumaintain hii game tofauti na wasanii ambao ulianza nao kitambo. This time watu wasikii, lakini wachache kama wewe bado mnasikika. Umeweza kumaintain vipi hapo?
Nafikiri vitu viko, mimi huwaga nasemaga kuna vitu hivi viwili.
Mm.
Cha kwanza kabisa huwa naamini sana kwenye mabadiliko.
Okay.
Mimi naamini sana kwenye mabadiliko, sio tu ya kimwili ya nini, no. Naamini sana kwenye mabadiliko ya hiyo kazi ambayo unafanya au hiyo biashara ambayo unaifanya. Sababu biashara ikiwa imestick sehemu moja kwa muda mrefu, haiwezi kuwa biashara pendwa.
Okay.
Watu wengine wataacha tena kununua biashara nyingine. Kwa hiyo mimi huwaga naamini sana kwenye changing. So changes mimi niliziweza, nilifanya hivyo vitu baada ya kuona kwamba huu muziki ambao naufanya umekaa muda mrefu au wa hivi.
Mm.
So nilitakiwa kuchange na nilichange, na wakati na change nakumbuka nilichange kwenye nani Kamwaga Pombe Yangu, ndo pale nilipobadilisha aina ya muziki wangu. Kingine ambacho naamini wenzangu wameshindwa ni nidhamu.
Mm.
Nidhamu ya kazini.
Hata humu kama mngekuwa nyinyi hamna nidhamu, hamheshimiani, nafikiri kipindi chenu pia kisingekuwa bora, kisingekuwa pendwa huko nje.
Sure.
Lakini kwa sababu nyinyi wenyewe mna nidhamu, mnaheshimiana, mnajua time ya kufanya kazi, mnajua size time ya kuzinguana as vijana, ndio maana kipindi chenu kinakuwa pendwa. Kwa hiyo mimi pia nafikiri nasifika pia kwenye hilo. Nafikiri hata nyinyi mfano labda mtakuwa tu nao kwa yalitokea juzi, lakini sana unakuta watu wengine wanaitwa labda kwenye show, wanachukua hela ya watu and then
Tumeona. Yeah.
Unavimba, yeah.
harudi tena, haendi tena kwenye ile show. Kwa hiyo nadhani promoter atamuita tena?
Hapana.
Hawezi kumuita. Anaitwa kwenye kipindi kama hivi, anakubali, alafu atokei. Nadhani siku nyingine akitoa wimbo mpya mtacheza nyimbo yake nyinyi.
No, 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 no. Of course umezungumzia kuhusu kutwist kwenye Nani Kama Pombe Yangu.
Sawa.
Before kutwist, ni ngoma gani ambayo ulifanya hapo nyuma iliwahi kukuingizia labda mtonyo before hujaingia sasa kwenye yeah.
Yeah. Huko nyuma sikuwa naingiza hela kama ambavyo nilikuwa naamini nitakuwa naingiza, especially kwa sababu mimi nilikuwa niko na wenzangu wengi kwenye group letu.
Okay.
Namaanisha kipindi kile tuko na kina MB Dogg, kina Zedanto wale, muziki yao walikuwa wanaingiza sana mapene, kwa sababu nilikuwa najua kabisa kwamba leo Zedanto kapata hiki, MB Dogg kapata hiki. Mimi nimeimba miaka almost 10, sikuwahi kupata mapene kama hivyo ambavyo tulikuwa tunataka.
Sure.
But nilivyokuja kuchange nafikiri kwenye pombe yangu mimi ndo nilianza kupata hela. Sawa, kazi yake Mola iliniingizia hela, yote maisha iliniingiza hela, lakini sio kama ambavyo niliweza kupata hela kwenye pombe yangu.
Okay. Unaamini bado hip hop hailipi?
Yeah, naamini hivyo na ndio maana siimbi huko. Mimi bado nabaki huko.
So wewe umeamua kuwasign wasanii wa hip hop kwenye lebo yako. Tunamwona Gaza, tunamwona Maarifa.
Maarifa.
Hautegemei chochote kama lebo zingine ambavyo tunaona wanafanya?
Cha kwanza mimi kwanza nijaribu tu kuwaweka sawa. Mimi hii group ambayo naona niko nayo sio group ambayo eti mimi niko nayo kimaslahi kwamba kuna hela nitakuwa napata nini nini, no. Mimi nimekaa nao, nimewaambia kabisa kwamba fanya kile ambacho wewe una feel kufanya. Kwa sababu hata kazi kama unafanya kazi ambayo huipendi hauwezi kuifanya vizuri.
Okay. Sure.
So naogopa kumshawishi Maarifa mapema yote, bwana hebu imba bolingo bwana, achana na michongo hiyo, huko tunasumbuana.
Yeah.
Nitakuwa namlazimisha kufanya kazi ambayo yeye hawezi kuifanya au hataki kuifanya.
Kuifanya.
So time yake ikifika, akiona muda unaenda na yeye ata change, asipo change ataendelea tu na mambo yake ambayo anayo.
Ata change. By the way, katika Shenzi Type kuna mistari umeingizia, kuna kijimbo pendwa sana, unajua hata club tunakipiga. Mimi jana nilipokuwa Masai tuna bang tumekipiga, hata leo nikitoka hapa na program yangu Masai pale, najua kitalia tena tumeuona kuna mimi sijuagi hata wameimba kina nani.
Utakipiga. We.
Hivi ulizungumza na wahusika kuiweka au uliamua tu kuweka mwenyewe?
Mimi kiukweli sikuwahi kuzungumza nao hata kidogo. Na nilikuwa tayari nimeshaandaa chochote ambacho ningekisikia kutoka kwao.
Kitatokea.
Yeah.
That's why sikulenga sana melodi yao, sikulenga sana mashairi yao.
Hapana.
Kwa hiyo ni kati ya majibu ambayo ningejaribu kuyaweka sawa, lakini mwisho wa siku it's all about music. So sikuwa na sababu ya kuanza huko. Najua ningeanza huko ingekuwa tena mengine ambayo yangenipa shida.
Ingekuwa okay.
Historia ya Madee Itsam ni moja kati ya mabraza ambao toka ana kitu ni mtu wa kubeba watu. Yaani umeelewa vizuri?
Yeah.
Yaani ni mtu mtaani tunasemaga kama watu wa Kigoma. Ushawahi kuona mtu akwambia kama mtu wa Kigoma? Yaani mtu wa Kigoma ni mtu ambaye akikaa katika nyumba yake, watu wa Kigoma watakuwa na watu wengi sana, ni watu ambao wana mioyo ya kuishi na watu wengi sana.
Wakwaje? Oh, yeah.
So toka anaishi kwao sio na kama sikumbuki vizuri, lakini bado alikuwa anachukua kina PNC, sio kina nani, anakaa nao pale nyumbani, huyo anakaa naye, huyo anakaa naye, na mpaka sasa hivi utaratibu huo bado ameendelea nao.
Nanzezi. Anao.
Umeelewa vizuri? Na amekaa kwenye game mbali kidogo kwa muda kidogo, lakini ana maisha yake.
Yeah.
Kama unavyosikia kwenye nyumba, ana nyumba Masaki, ana sio wapi, sio ana nyumba Mbezi, sio ana nyumba wapi, ana nyumba wapi.
Na nyumba Mbezi, na nyumba Kisarawe.
Umeelewa vizuri? Watu wanakufahamu pengine mchongo.
Yeah.
Hivi Madee Ali, mbali na mziki kuna mchongo gani ambao anafanya? Kwa sababu unajua kusaidia watu kubeba hivi hivi una mchongo sio issue ya kawaida unajua.
Kwanza mimi hiyo aina ya maisha ambayo nayazungumzia nafikiri ni kwa sababu mimi nimeishi kwenye mtindo huo.
Mm.
Mimi nimeishi kwa kusaidiwa sana.
Mm.
Nakumbuka marehemu Abdu Bonge, yeye alikuwa anatusaidia sisi pasipo yeye kupata chochote, wala alikuwa hahitaji chochote.
Okay.
Anaondoka asubuhi anaenda kazini, lakini pale kwake anakuwa kashaacha bajeti ya Madee ambaye mimi sio ndugu yake wala simfanikishi chochote.
Sure.
Kwa nivae lile yani sijui ni adapt vile vitu ambavyo nilisema kabisa kwamba na mimi siku nikija nikifanikiwa nitakuwa nasaidia watu. Kwa hiyo hichi kitendo ambacho nakifanya leo nafikiri ni passion tu kabisa ipo kwenye moyo wangu. Mimi ni kweli nyumbani nilikuwa nakaa na wana kibao mpaka baba alikuwa ananisema kwa sababu room moja machizi kibao tu na nini.
Okay. We vipi?
Lakini sasa hivi nimekuwa kwangu kwenye nyumba yangu nao wana kibao. Yani mimi kwa mfano nikisema bwana hapa leo tunafanya hivi tunafanya hivi, tukitoka nje mjumbe mwenyewe anashangaa mbona humu mnakaa wengi.
Mm.
Mbona kijiji?
Lakini ndo maisha ambayo mimi mwenyewe na enjoy nayapenda, ushaona.
Unapenda, yeah, sure.
Na sina shughuli nyingine yoyote ambayo labda unadhania nitakuwa naifanya iwe inaniingizia kipato zaidi ya music. Music number one. But niko na biashara nyingine ambayo huwa ni kwa ajili ya mambo mengine tu ya nyumbani, madogo madogo, mambo ya kula nini.
Madogo madogo, yeah.
So si niko na gari zangu Alphard kwa ajili ya kukodisha.
Kwa watu wa tours hawa nini?
Yes, kwa hiyo kama mtu anakuwa anataka gari labda kubeng mjini, anataka gari kwenda mkoa, anataka gari kwenda wapi, hiyo ndo
Mm.
Okay.
business nyingine ambayo mimi niko nayo pembeni yangu.
Unakuwa unaipiga piga.
Yeah.
Okay, that's alright. By the way, tukimzungumzia Dogo Janja, Maarifa, kuna mwana anaitwa Gaza, eh?
Gaza, yeah.
Unanikumbusha Tip Top Connection kitambo, jinsi mlivyokuwa na family kubwa.
Mm. Yeah.
Kuna wale Pingu na Deso, kuna Kasimu Mganga, kuna Keisha, umeelewa vizuri eh?
Nadeso. Yeah.
Lakini Tip Top Connection hatuioni tena, labda kuna siku ama unatamani ama unasema Tip Top kuna wale wana nitakuja kuwarudisha kufanya nao kazi pamoja kama gang, kina Tundaman, kina nani.
Uzuri wenyewe sio kwamba tumeachana kabisa kiivo.
Mm.
Sisi ni familia, unajua ni watu ambao tumeishi toka wadogo pamoja. Kwa hiyo tunajuana vizuri, najua tabia ya Kasim vizuri, najua tabia ya MB Dogg, najua tabia ya Tunda kama wao wanavyojua tabia yangu.
Tunda ya. Sure.
Mm.
So imefika time nafikiri kila mtu aliamua aweze kujitafutia majani yeye mwenyewe ili yale ashibe vizuri.
Sure.
Labda mwanzo wakati tuko pamoja ilikuwa kwa sababu tunapunjana pia kwa sababu ya ule udogo,
Mnapunjana.
Mm.
majukumu yalikuwa sio mengi. Lakini sasa hivi unakuta mimi niko na familia yangu chonge, nataka kusoma, nataka kula, nataka nini. Kwa hiyo lazima majukumu yaongezeke, inabidi ni focus kwa haraka sana nini nifanye ili mradi niongeze kipato.
Yaongezeke.
So kitendo cha kufanya wimbo wangu tu peke yangu na kupata ile hela ambayo ilikuwa naipata kwa watu wengi, nafikiri ni sababu kubwa ya kwanza. Kingine pia nafikiri inafika time pia makundi makundi nayo yanakuwa haya make sense kiivo kutokana na biashara ambayo iko sasa hivi.
Iko sasa hivi.
But sisi ni familia, bado tunashirikiana kwa kila kitu ambacho kinahusiana na familia zetu. Tuko na group la pamoja, kila kitu, lakini kazi kila mtu anafanya kimpango wake.
By the way, nilikuwa naona hata kipindi mke wake Tunda maana anapika biriani pale kwa Tupazuri, sometimes unaona Madee anaenda Dogo Janja, sijui
Mm.
Yeah.
BABU TALE, wanaenda kusupport.
Yeah.
Lakini moja kati ya story nyingi bro ambazo watu wamezungumza mtaani zilizopelekea Tip Top Connection kukaa pembeni ni baada ya BABU TALE kujiungana na Sim. Ni kuna ukweli yeye alianza kuwa busy sana kuliko nyie na kazi mkaona mieyusho ama
Labda hiyo ni moja ya sababu ambazo watu ni kweli huwa wanazizungumzia sana, lakini ni kwa sababu wao hawajui yale yaliyokuwa ndani.
yeah.
Sisi ndo tunajua yaliyokuwa ndani.
Yalikuwa ndani.
Tunajua yaliyokuwa ndani kwa sababu sisi tulikuwa tunaongozwa sana na marehemu Abdu Bonge.
Mm.
BABU TALE yeye alikuwepo kama namba 2. Kwa alivyoondoka Abdu Bonge, nafikiri hapo ndo misukosuko ikaanzia.
Okay. Kidogo mambo yakaanza.
Kwa kila mtu akatafuta kwake, kama mimi ambavyo nimetafuta kwangu, na Tale naye katafuta kwake.
Yeah. Katafuta kwake naye akapambana kwa sababu mlezi kaondoka.
Yeah. Hivyo kabisa.
Afu mlezi alikuwa angalia watoto sijui akafanya shoki ba container, wapate wasipate, yeye anaishi nao.
Hapana.
Lakini the good thing ni kwamba Madee katika watoto wake ana mtoto mmoja ambaye pia anaweza akajikongoja akasaidia wenzie Dogo Janja, unafahamu?
Mm, yeah.
Yaani kuna vitu vinaweza vikatokea kama Dogo Janja, hebu maliza ile swala Maarifa bwana.
Apate hii video 600,000 sio na nane njoo fanya hivyo yani kakuza.
Simple, simple.
Itsam unaweza kumkuza presenter, unamtoa huko unasema huyu unampika baadaye.
Baba
Unakaa naye kwako hujui lini atakuja kutoka.
Nikiamua hiyo ipo, unajua kutoa ni moyo eh? Na unapoamua kufanya jambo kwa moyo, utafika unapotaka kufika.
Yeah.
Na sio kila mtu anaweza kufanya hicho kitu.
Yeah.
Unaona eh?
Tukija kwenye maisha ya binafsi, kaka yetu Madee, umri unaenda, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amekuweka muda mrefu mpaka wadogo zako tunakuwa na swala ndoa vipi?
Yeah.
Unachonge, una yule anti yangu wa kwanza Saide,
Saida, yeah.
Saida. Swala la ndoa nafikiri ni kitu sensitive sana. Yaani hata mimi najaribu kuwashauri sana vijana wenzangu ninapokutana nao, wasioe kwa sababu fulani ameoa au mshikaji wake ameoa.
Ameoa, yeah.
Swala la ndoa ni swala ambalo linahitaji utulivu wa hali ya juu, umakini wa hali ya juu, ili utakapokuja kuamua sasa naoa, basi uwe umeitengenezea heshima familia yako na familia ya yule mwanamke.
Sure.
Sio baada ya miezi kadhaa unamrudisha kwao na wewe unarudi kwao, inakuwa umeuzingua.
Mmeachana. Isha.
Na hii inakuwa ina changamoto kubwa hasa kwa vijana, kwa sababu wanakuwa bado hawajamaliza mambo yao. So inawezekana na mimi bado sijamaliza mambo yangu, ikiwa tayari wala hili swali hutoniuliza tena.
Yeah. Yeah. Tutaona. Itsam ulikuwa unasema?
Alikuwa anataka kumuuliza kitu kimoja. Madee, yani unafanya sana ngoma mwenyewe. Chorus unapambana nayo, verse unapambana nazo. No collabo. Unahisi kama labda utamezwa au vipi? Maana nimesikia collabo kama kwa upande wa kike nimemsikia Nandy tu.
Na zamani kina Mariam Godzilla zile wakati wanaona bato bato nini?
Yeah. Kwa upande wa kike, tuseme kwa upande wa wanawake, Nandy, only Nandy.
Ah, wanawake.
Why inakuwa ngumu kupiga collabo?
Nadhani kufanya kolabo kwanza ni namna ya kuona uwimbo kwamba unamhitaji fulani. Mimi ninapotengeneza beat tu, nikishaingiza verse yangu tu, najua kabisa huu wimbo unamhitaji fulani.
Fulani.
Sasa kama haumhitaji fulani, na maana sitokuwa na wazo la kumweka huyo fulani. Ule sema ulikuwa unamhitaji msichana, na msichana ambaye alikuwa anatakiwa mule ni kama aina ya Nandy.
Nandy, okay.
Ndio maana ukaona tumemweka Nandy. Lakini tukipata nafasi ya kufanya wimbo mwingine ambao utamhitaji msichana, basi tutamweka msichana yeyote.
Okay, that's good.
Okay. Which is good. Bana Shane Style unakumbuka useme? Yaani kama umemkosea mzazi kakutuma kitu
She's time. Shenzi inafuata, ukizingua tu.
kipindi hiko hapo Chonge kashaambiwa sana Shane Style. Chonge simuona jinsi alivyokuwa mtundu mtundu yule.
Na muda mwingi uko naye.
Hivi utatamani Chonge aje kufanya mziki baadaye kwa jinsi unavyoona purukushani za mziki hizi?
Yeye akitamani,
Yaani kwa wewe kwa upande wako?
yeye akitamani, mimi siwezi kumzuia, sina shida.
Huwezi kumzuia.
Yaani chochote ambacho yeye atataka kufanya, mimi nitampa support yangu mimi.
Okay.
Yeah.
Msanii gani wa zamani Bro Madee ambaye una wish yani au pengine unaona da kwenye hii game Bongo Flava angekuwepo watu tungepata ladha nyingine kabisa, ambaye labda uliwahi kufanya naye kazi au nini? Hebu tutajie mmoja au wawili ambao unatamani wangekuwepo kwenye ramani ya muziki huu sasa hivi.
Ambaye hayupo,
Hayupo yani maana yake.
yaani amefariki au
Yupo hajafa lakini yupo kimziki asikiki tena.
Yupo. Bado unawishi angekuwepo kwa sasa.
Kuna mamake nyinyi ndo mnapambana wabishi, kuna wewe, kuna Duli, kuna TID, bado mnapambana.
bwana, mimi kiukweli bwana, kuna mchizi mmoja sikuwahi kupataga nafasi ya kukaa naye hata kidogo, lakini niliwahi kusikia ngoma zake na nikawa nazipenda sana. Anaitwa Balozi Dora Soul.
Balozi yule jamaa. Balozi bado nipo, ninapanda kwenye cha.
Yeah, ngoma yake dude hilo.
Afu jamaa tujasikiaga nyimbo nyingine hiyo.
Yaani zilikuwepo, lakini nafikiri hii ndio ilikuwa the best sana.
The best.
Ni kiasi kwamba mpaka mimi kuna kipindi kwenye shows, kwa sababu naupenda huu wimbo, nikawa namwambia Dogo Janja, ukiingia kwenye jukwaa anza na huu wimbo. Kuna kipindi Dogo Janja alikuwa anaanza na huo wimbo. Wengi walikuwepo,
Balozi
Wepo sasa
sasa hivi
sasa hivi wako
hivi wako
wako wapi?
wapi?
wapi? Bwana hatari ujue.
Wako noma.
Wapi?
Kweli da. Yule jamaa sio yuko wapi yule bwana.
Yuko Amerika, yuko Amerika yule mchizi.
Na kina Solo nini Solo naona yuko kule, umeelewa vizuri.
Yeah.
Da, mwingine
Mwingine
wa kuimba imba labda tutoke kwenye kuchana sasa.
kuimba imba. Imba imba. Na mimi natamani sana kumsikia tena nani alikuwa producer pia, Bizman.
Bizman,
Yeah.
Natamani pia kumsikia.
mimi mwenzenu
Yes.
Nasikitika
sikitika sana.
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 Michi, Michi.
Bichi na ufupi wake ile nini? Uliona ile video hii kama?
Yeah,
Tambo hiyo anakimbiwa dada anamwacha toilet ile.
Nasikia bafuni nini, yeah, I remember. Nilikuwa mdogo lakini ila nakumbuka.
Wala akina Businessman ndo sana.
Hivi ulikuwa mdogo? Ina maana kumbe ni muda sana ile.
Wewe sasa huoni muda, ila kwetu sisi muda, mimi mwenyewe muda. Ile hata 10,000 yangu, 1000 yangu sijaanza kuitafuta.
Umeona?
Bwana.
Nyie ndo mnazeeka ujue Madee bwana.
Zamani sana ile.
2005 au na ngapi?
Na tano yenyewe bado. Ile sio na tano, ile nyuma na tano kidogo.
Nyuma na tano?
Na 4 na 3 ile.
Bwana basi kweli kitambo hapo.
Eka bwana, tunaona sio dogo zenu bwana.
Bwana muda unaenda kinoma. Yaani sometimes
Yaani kazi yake Mola, mimi na huyu bado tunasoma. Leo hii tunakuja hapa. Kazi yake Mola haina makosa, fanya takalo.
Naimba saa hapo, yani anachofanya wezalo.
Hujui.
Nakumbuka ile nyimbo.
Hujui mchongo wote utakuja kuwa vipi yani.
Na.
Ile Madee tayari top in town bwana.
Of course, speaking about kazi yake Mola, nisikia kuna mwana alikuwa anatakiwa akae pale, lakini mwisho wa siku akazingue, ikabidi uwaeke Mandojo na Domokaya.
Hii ule wimbo ulikopo tulikuwa tumeomba aimbe Feruz.
Okay.
Ikashindikana nafikiri ubize wao vijana.
Ubize nini ya.
Unajua kipindi hiyo vijana tunachangamka.
Ndo wa moto.
So bahati nzuri ndo akaingia Mandojo na Domokaya, walikuwa wanatoka Arusha tena waliletwa na Juma Nature hapa.
Domokaya.
Kwa hiyo ndo walitukuta na Majani tuko kwenye process za kufikiria namna nani aimbe nani aimbe. Kwa hiyo wale machizi, yani ile kazi yake Mola ndo kawa mtihani wao wa kwanza.
Okay.
Walivyofaulu kwenye ile chorus, basi wakapewa na wao dude lao nikupe.
Cause ngoma ikawa
Bwana mdogo wako juzi juzi bwana Tandale tip top wa nani tu wa majirani. Pia Diamond kwa sababu katika manager yake ni BABU TALE, Tip Top, Tip Top, ni kama familia na kina Madee.
Tale, yeah.
Amefikisha watazamaji bilioni 1 bwana, piga chini kina P Square huko.
Piga chini kina bana.
Piga chini kina nani huko, umeelewa vizuri bwana. Na hili wewe ukiwa kama brother
And of course aliposti pia.
unalizungumziaje? Ulimpongeza, tuliona na litatia nguvu gani kwa vijana ambao wanafanya muziki sasa hivi?
Nilitweet, nilisema ni kitu kizuri sana kwenye mziki wa Bongo Flava, na nikajaribu pia kushauri kama tungekuwa na umoja, tungekuwa tuna ule mshikamano,
Yeah. Ile love ile.
Mshikamano.
love, tungemfanyia kitu chochote ambacho nafikiri hata hao wenyewe
Kweli sure.
Kinge make sense.
ambao wako huko mbali wangejua da, kumbe tumekosa kitu kikubwa.
Yeah.
Yeah.
Sababu tukichukulia poa poa, tukichukulia baridi, au akiposti si Queen Darleen, akiposti si Rayvanny au BABU TALE, haiwi kubwa.
Rayvanny, yeah.
Lakini wenyewe wakiona nchi nzima wanamuziki wote wamestuka, wanazungumzia hili
Wamemzungumzia.
Wamestuka.
jambo, linakuwa ni kitu kikubwa. Kwa hiyo nilijaribu kushauri vile, baadhi ya watu wakaniambia unaweza ukafanya wewe mwenyewe tu, lakini mimi mwenyewe haiwezi kuwa na maana.
Kweli. Haiwezi kuwa na maana ya
Yes, really.
Kwa sababu mimi naweza hata kumfuata tu kwenye simu yake nikampongeza akaisha.
WhatsApp ukamwambia mdogo wangu hongera bwana.
Lakini tukiwa wengi ina maana inakuwa picha kubwa.
Ina make sense.
Kwa hiyo kile ni kitu kikubwa sana, kwa sababu nimeambiwa ni kati ya watu, yani kati ya wanamuziki ambao ni wachache ambao wamewahi kufikisha watazamaji bilioni
Yes, really. Watazamaji bilioni, yeah.
Billion.
kusini mwa jangwa la Sahara,
Sasa yeah.
Yeah.
ambako kusini mwa jangwa la Sahara ina maana unaingiza nchi nyingi sana.
Yeah.
Sana, yeah.
Ambao limepitia na hilo jangwa.
Utatoa nchi za Waarabu tu. Utatoa nchi za Waarabu tu, kwa sababu kule kuna watu wengi pia.
Hapo utatoa nchi za Waarabu, yeah. Yes, really.
Kwa hiyo inawezekana kule wapo kibao ambao wanaweza wakawa wanafanya hizo mambo. Lakini ukija huku magharibi, magharibi, mashariki, kote kaburuza.
Kote huko.
So ni kitu kizuri, ni kitu cha kumpongeza. Hata kama singekuwa sisi, hata wizara yetu ingejaribu kuliangalia kwa jicho la tatu hii, ingekuwa kitu kimoja kikubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava.
Kufanya namna.
Sababu unajua Diamond anaanza kushine labda anatoka na joint yake ya kwanza 2009. P Square tayari wa moto.
Mwambie. Sasa
Kinoma noma.
P Square wanaifunanya, P Square wana Dumi, P Square wana C O E A A A
tunacheza dumi dumi. Hey.
Temptation.
A, wana Temptation pam pam.
Temptation zile.
Afu ile video mikali, lakini Toto Tandale na kivideo chake tu na kikotikoti kile nini, kamwambie by the way yani by the way funzo ambalo pia amelitoa kwenye maisha, we have to dream big, inabidi tufikirie vitu vikubwa na inawezekana.
Hatari. Nenda kamwambie nini? Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa kipindi kile inatoka ile video, mtu yoyote angeambiwa bwana pengine huyu hivi huyu anaweza akaja kuwa msanii,
Unachukulia poa hivi hivi.
hakuna mtu ambaye angeweza kuamini.
Angeamini, yeah.
Umeelewa vizuri? Bwana brother Madee, tumepiga story nyingi, tuitambulishe Shine Type, tusikucheleweshe sana, mwai
Kweli kweli. Yeah.
Chonge D.
Chonge na Sauda ukapiga na mastori bwana kidogo. Tuitambulishe kwetu, sisi ni mpya. Tanzania waisikie.
Nashukuru sana bwana.
This is Madee, definition ya hustler ni mimi hapa, na leo nimekuletea mkwaju mpya kabisa kutoka Manzese unaitwa Shane's Type. Enjoy.
Bana, tusikilize joint mpya ya Madee, tunarudi dakika 0. Seneda umetoka kuisikiliza, kwetu sisi ni mpya kabisa, umeelewa vizuri. Na kama unapita kwenye YouTube channel yake ya Madee Ali, unaweza ukaona ubunifu ambao umefanyika kwenye hiki kichupa. Naweza nikasema kwamba hakukosea kuweza kumtafuta tena director Alfan Almando, haja mdisappoint, amefanya kitu kizuri.
Almandro.
Idea ilikuwa wapi? Nimependa hii idea. Kuna kidada humu kimefanana kama na yule msanii wa Bongo Flava nini.
Nini?
Kuna mtu hapa na kiduku kama Sholo Mwamba.
Hizo video zinaitwa one take, yani ni video ambazo wanafanya sana wana hip hop.
Yeah.
Unatumia muda mchache sana, labda itakuchukua muda mrefu namna ya watu kuwapanga nini. So mimi nilikuwa nataka video aina hiyo kwa sababu sikuwahi kufanya kwenye maisha yangu ya music. So nilivyofanya hiyo nimeridhika, na ni moja ya video zangu ambazo nimetumia akili nyingi namna ya kuzifikiria mpaka kuzifanikisha.
And by the way, kuna sehemu hapo unampa yule mwana remote afa na TV. Ulikuwa sasa hapo ulikuwa unalenga nini pale?
Yaani kipindi hiki ambacho tulikuwa tunafanya hiyo video, humo kuna vitu vingi sana vinafanyika. Wa kwanza kabisa ni yule mtu ambaye yuko pale nje na godoro analala na mwanamke wake.
Kalala.
So nilikuwa najaribu tu kuelezea namna ambavyo yani tuko na uhuru wa kufanya kitu chochote kile hadharani, kufanya kitu chochote kile sehemu ambayo yani hata kama kuna watu, na ndio maana umeona kuna mchizi anakaa na TV nje, yani yuko huru.
Okay. Yeah. Yeah.
Ushaona bwana. Kuna mchizi anajisaidia pembeni pale, na mwingine yuko studio nje pale, ile kwaya tumeiona ilikuwa nje hapo.
Mwingine yuko studio nje anachana.
So nilikuwa najaribu kuelezea kwamba hivi vitu vinafanyika, lakini humo humo kuna watu ambao wanavunja sheria ambazo hazitakiwi kufanyika, ndio ambazo nimezizungumzia humo.
Okay.
Watu wa dini ambao wanajificha kwenye
Jifanya na dini kumbe washenzi.
kumbe wanapiga hela. Nimewazungumzia wanamuziki wanaolubana lubana, nimewazungumzia DJs, watangazaji ambao wanawasifia tu washikaji zao, ngoma kali ngoma kali, kumbe vile unakuwa unamlegeza.
Alafu kumbe hola.
Kwa hiyo nimejaribu kutengeneza picha tu nyingi tofauti tofauti ili uwe unapenda kuiangalia kila saa, usichoke.
So baada ya hapa tunatulia tena au tunawapa ngoma nyingine tena?
Baada hapo nafikiri next week ni Dogo Janja.
Okay.
Next week nafikiri hii ni exclusive na najaribu kuwa hapa. Ni Dogo Janja na Lady Jaydee.
Basi.
Wow.
Tamani kuona humu ndani kimefanyika nini humu. Hatari.
Hatari.
Bana, mimi nadhani tushukuru kwa time yako. Chochote cha kushare na Tanzania, mashabiki wa Manzese Music, wa
Nashukuru.
Music.
Madee.
Yeah. Bwana, mimi sina kubwa. Mimi kubwa ni asante. Asante ndio kitu ambacho nafikiri kinawafaa. Mimi miaka yote ambayo nipo kwenye game mpaka leo bado watu wanatuma message, wana support muziki wa Madee, wana support muziki wa Bongo Flava.
Okay.
Miaka 20 sasa hivi. Kama tulivyosema mwanzo, wenzangu wengine tulikuwepo, tulikuwa nao lakini hawapo tena. Kwa hiyo hiki ni kitu cha kusema mimi asante.
Opo.
Yaani asante ndio kitu kikubwa sana ambacho naweza kuambia sasa watu wote ambao wanasikiliza.
Wanasikiliza. Bana, tunairudia tena Shen's Type kuonesha kile ambacho unasema ukiguswa na wewe gusa, au sio bana?
Yes.
Yeah.
Alichotuonesha bro, na sisi ngoja tumuoneshe wadogo zake kwamba tunaweza tukafanya hivi zaidi kwa sababu ya ukarimu ambao umetuonesha. By the way, thanks for your time.
Thank you.
Baada ya hapo Fantastic atapiga ngoma mbili tatu, tukirudi tutarudi na loudspeaker tusikilize maoni ya wana kitaa. Keep listening mpaka saa 6 kamili za usiku. Bang bang. Fantastic, twenzetu.